Ashirikishe mizimu yake au ashirikishe viumbe kutoka sayari zingine ikiwemo upande wa malaika. Nadhani kwa wale ambao mmekuwa kwenye madarasa yangu mmefuatilia sana juu ya habari ya masomo ya elimu ya viumbe, jinsi ambavyo viumbe majini, viumbe malaika na mizimu wanavyoweza kufanya kazi na kushirikiana katika jamii zetu. Hivyo kwa sababu kama hizo, inaonekana wazi kwamba jambo linalofanyika si jambo geni, ni jambo alilofanya wazee wetu, lakini kuna baadhi ambao wanaweza wakatunza mema ya kuishi kiutu. Nasikika? Kuna ambao wanatunza mema ya kuishi kiutu, anaiaccess ile nguvu kwa mkataba wa yeye mwenyewe. Nadhani naposema hivyo mifano mnayo. Hata akikuangalia hivyo anakuambia pole ndugu yangu, pole sana ya, pole, lakini najua hujui, ila nitakwambia. Maana yake wana macho na wamejifungamanisha na elimu ya viumbe kwa namna ya wao wenyewe. Jambo linaposhindikana ndipo huanza kutafuta namna ya kushirikisha ndugu zetu walioacha miili, walio kinyume na mema ya kuishi, ambao wataweza kusaidia ili kuweza kuhakikisha basi wanakamilisha yale machache ambayo wameyakusudia. Wangapi mmenielewa? Nyosheni mikono. Asante sana. Nashukuru kwa sababu mnasema naeleweka. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa wale ambao mnatamani kuendea uganga, najua kuna baadhi ya watu wanaangalia video lakini wangetamani na wao kupitia hatua za uganga. Uganga mtu anaweza kujifunza na akawa mganga mzuri kabisa. Uganga, tuna uganga wa aina nyingi sana. Kuna uganga mtu anarithi, viumbe vinamvaa, atake asitake, na atafanya kazi ya uganga. Lakini kuna uganga wa kujifunza, na uganga uko kwa njia nyingi. Na uganga kwa Kiingereza ni udaktari. Kwa hiyo hata kama ni mganga wa kienyeji ni dokta. Si kama naeleweka? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu unaweza kukuta ana kiu ya kuwa mganga, ila anajiuliza, Mungu wangu nitaanzaje? Itakuwaje? Inawezekana. Unaweza ukaamua uwe mganga wa namna tu ya kutibu kwa kutumia taaluma ya mimea, dawa za asili. Ujue miti kama huo mti tumeukuta nje, huo mzee Msoropa ametuambia ni msisha maradhi. Ukaamua ubobee kwenye huo na ukajikuta unatibu watu kwa kutumia mti huo na unapata riziki na unasaidia watu katika jamii inayokuzunguka. Lakini unaweza kaamua, hapana, mimi nataka niwe mganga, lakini nitumie uganga wa namna tu ya maombi. Ndio hapo lazima uaccess nguvu iliyo rasmi katika kuishi, nguvu hiyo ikakusaidie kuweza kuwaombea watu na wapone. Sasa watawezaje kupona ikiwa we mwenyewe nguvu huna? Ndio maana mapango kama haya msiyachukulie poa. Ni mapango matakatifu, ni mapango ambayo yametunza nguvu. Historia ya mapango haya, kwa wale ambao wakati tunaingia tumepewa taarifa hizo, ni historia nzuri. Watu walikuwa wakikimbia kutoka sehemu mbalimbali, wanakuja kujificha ndani ya mapango haya. Walikuwa wanajificha kwa sababu gani? Wanaona ni sehemu salama. Watu walikuwa wakitoka mbalimbali, wana maradhi, wanakuja kutibiwa ndani ya pango hili. Kwa hiyo hili pango, pamoja na kwamba bado inaendeleza kutunza mila kwa namna ya utamaduni na vitu vinavyofanana na hivyo, lakini pango lililosaidia watu, lililookoa maisha ya watu. Kuna kipindi yalikuwa yanatokea magonjwa ya mlipuko, watu wanajificha humu ndani. Mzee Msoropa, si kama unaweza ukalikiri hili kwamba hili pango kuna wakati ambapo watu walikuwa wakipatikana na magonjwa ya mlipuko wanakuja kujificha ndani ya pango hili.
Hiyo hakika.
Watu wanaishi humu kama nyumbani. Baadhi ya watu wameacha miili humu wakiwa wanatafuta namna ya uponyaji wao. Hivyo hili ni pango takatifu, ni pango linaloweza kumsaidia yeyote atakayehitaji kwa kutimiza mema ya kuishi. Na ndio maana sisi tumefurahia kuweza kufika ndani ya pango hili na tunaendelea kushukuru sana kwa sababu ya mapokezi haya. Si mapokezi ya kawaida. Hatukutegemea. Yaani hata mimi mwenyewe sikutegemea. Nilijua tu mtapiga ngoma, mtatupokea na nini, lakini mlichokionesha hakika ndicho kilichotuleta.
Na mabaki ya mifupa imo kama watu watakwenda kuiona.
Tutaona. Na nje na mifupa jamani, kuna mahali ambapo ukigusa ndani ya hili pango unaondoka na baraka. Mzee papo hapapo.
Papo.
Sasa ni safari.
Kwa hiyo unapokuwa humu ndani, jihesabie kwamba uko karibu na wazazi wako walioacha mwili, Kutoka vijiji vyovyote ulivyotokea, wako roho zao ziko hapa, zinakusikiliza matatizo yako, na unaweza ukazungumza na ukanuia, na wengine mtapata taarifa kwa ndoto. Ndio maana nikasema hata uganga jamani unatofautiana. Kuna mwingine anaweza kapenda tu ajifunze tu miti dawa tu, atibu kwa miti dawa, atakuwa ni mganga. Kuna mwingine atapenda atibu kwa maombi. Lazima upate baraka ya watu waliofanya hivyo. Ulisema hili pango walikuwa wakitibia watu. Walikuwa wanatibia watu wa maradhi gani?
Maradhi ya ndui, kulikuwa na maradhi ya ndui.
Na
Watu wanavimba vimba katika mwili. Sasa watu wale ndio wanakuja kafichwa humu kwa sababu kaka viangoni kwa wanaambukizana. Ndio maana waje kafichwa humu. Wano mashetani, mashetani mabaya yale, mashetani ya kichaa, vile vile na wanaletwa humu. Na maradhi mengine tu mbalimbali wanaletwa humu.
umesikia? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tumesema hapa tuko hospitali. Ya, tunashukuru sana vijana, sisi tuwashukuru sana. Labda kwa taarifa kwa ufupi, ndugu yangu mzee Msoropa, sisi ni wageni wako mpaka kesho asubuhi, na hatuhitaji chochote nje ya kupumzika tu, tufanye ibada hapa mpaka tutakapojiridhisha asubuhi imefika.
Naam. Naam. Ndio.
Tutapanda, utashangaa tunakuaga mzee, tunaondoka. Hivyo usihangaike kutuuliza kwamba mtalala kwenye mrago au kwenye nini. Ile wetu achie sisi. Hivyo kama kuna wageni wengine unatamani kuwapokea wewe, unaweza ukimaliza kutupatia maelekezo ya baadhi ya maeneo, maana tutatembelea mapango haya. Jamani, pango mwisho sio hapo na hapo mnapoona. Hili pango ni kubwa, lina vyumba. Yaani hapa mnapoona ni kama robo. Ni pango kubwa. Kuna mahali tutaenda tutakuwa tuonani, tutawasha taa. Kwa hiyo unapotembea, kila hatua unayoitembea nuia mahitaji yako, Mungu atakusaidia. Najua kuna watu wamekuja na matatizo mbalimbali. Baba, naona nataka unuie. Akanuie kule kwa mzee Msoropa. Ndio kanuie. Ya, kwa hiyo kwa sababu kama hizo, kila hatua mtakayoipiga msiiache iondoke hivyo hivyo. Hapa ni Unguja jamani. Ni sehemu ambayo tumekuja kwa ajili ya kufanya ibada ya asili kwa amani na wema, kwa kuzingatia mema ya kuishi.
Ndio sasa.
Kama kuna mtu yeyote kati yetu amekuja na namna yoyote ya kile ambacho anakiita uchawi, asijaribu. Maana mimi ndio kiongozi wa kimila. Anaweza sirudi, tukarudi peke yetu na tutatoa taarifa kwamba tulienda naye ila hakuwa salama. Humu ukija unakuja kuomba yaliyo mema ya kuishi. Na ndio maana nimekuwa nikiwaelewesha ambao ni wachawi, waniletee uchawi mimi ni uteketeze. Maana huna sababu ya kutumia uchawi, hiyo ni nguvu, itumie kwa mengine, sio kwa kusumbua watu au kwa kuharibu mifumo ya watu ambao wamejiwekea. Wakati naongea haya, kuna mtu akaniuliza akasema, sasa uchawi ukija utauona.
Sasa.
Wangapi mshawahi kukutana na lambalamba? Lambalamba mnawajua?
Najua eh. Najua namba.
Ya, ukishakutana na lambalamba ndio utajua hiki ninachokizungumza. Lakini muwe na amani. Leo ni siku ya amani, ni siku yetu ya wazee, ndugu zangu. Kuna watu najua mna mahitaji maalum, naweza mkatumia kwa kuandika. Mtayaleta, nitamuomba mzee mwenye dhamana, mzee Msoropa, tutakapopata nafasi atatoa maelekezo ya mahali tutakapopeleka maombi yenu, tutaweza kuyaweka. Lakini pia wakati tukiwepo hapa, mzee wangu, sisi tumefunga.
Nimefunga.
Tumefunga siku 7.
Naam.
Na leo ni funga ya 5, sivyo? Ikifika jioni tutakuwa tumetimiza siku 5. Kesho tunarudi Dar es Salaam na kesho tutamaliza funga yetu. Kesho kutwa Jumamosi ni sherehe zetu.
Jumamosi.
Kwa hiyo atakayefanikiwa kufika Dar es Salaam, sherehe zitakuwa kwenye himaya yetu, viwanja vya Fadhaget, Mbezi Beach, Dar es Salaam, ambapo ni sherehe za kimila. Ya maana wengine walizoea wanafunga kidini, sisi tunafunga kimila. Na maelekezo huwa yanakuja ndani ya mwezi wa 8.
Ndio.
Unapoonekana mwezi tunahesabu siku kadhaa, viumbe wanapoonesha taarifa tunaanza mfungo wetu wa wazee. Na tunafunga siku 7. Tukishafunga siku 7 basi tunakamilisha kwa sherehe zetu kimila. Kwa hiyo wakati utakapofika, itakapoelekea saa 10, 10, 11, utaweza kuunganisha na wamama wachache waungane labda na wamama wenzao wenyeji huko, wapeleke kama ni sokoni, kama ni wapi, wataandaa huko juu vyakula. Ikiwa tutaruhusiwa tutalia hapa hapa sisi, Na baada ya hapo tutapumzika kama nilivyoeleza, kesho asubuhi tutaaga na tutaondoka.
Karibu sana, tujitambulishe, ni chifu wa wapi na unatokea katika himaya gani? Historia ufupi kabisa ya himaya yako mzee wangu. Karibu sana chifu.
Asante sana, nashukuru. Jina langu Ameri Haji Duta, mzaliwa Makunduchi, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Mimi nimerithi kwenye mambo ya Mwakakogwa. Na Mwakakogwa huu ulikuwa chini ya miaka kama 2000 nyuma. Walikuwepo wazee wangu, baba zangu, babu zangu, kaka zangu. Kwa hivyo na mimi nimerisi. Kuna ngoma kama Shomoo, hiyo vile vile nayo nimerisi. Na mpaka leo naendelea kurisi, na bado sasa hivi nasajilisha watoto wangu na wao wanarisi.
Warisi.
Na wazee wa mila na utamaduni.
Wazee wa mila na tamaduni ndo wapo, lakini uchifu Zanzibar hakuna.
Ilikuwa hakuna.
Aha. Sawa sawa,
Karibuni Zanzibar.
asante.
Naitwa Isa Abdallah Ali au Isa Msolopa, ninakaa katika kijiji cha Muyuni, mtaa huyu unaitwa Mlimani.
Mlimani, Mbuyuni, Mlimani,
Mlimani kijiji cha Mlimani, na nimezaliwa tarehe 12 mwezi wa 7 63.
ndiyo. 63 na miaka 60 kabla ya uhuru au uhuru, ulikuwa ndani ya uhuru?
Nafikiria hivi sasa na miaka 60. Naam. Kabla ndani ya uhuru nilipozaliwa mimi.
Wewe umezaliwa ndani ya uhuru.
Ndani ya uhuru nilipozaliwa mimi.
Sawa sawa, nashukuru sana mzee wangu kukufahamu. Kwanza kabisa najua pale tumezungumza mawili matatu, lakini kubwa haswa nahitaji kujua historia ya hili pango.
Ndio. Pango.
Nipe historia fupi ya hili pango, lina nini na lina maajabu gani na lina nguvu gani?
Pango hili linaitwa ni pango la Ngonga.
Pango la Ngonga.
Ngonga, Ngonga Cave. Maana ya Ngonga ni kitu cha ngome, kitu madhubuti.
Ndiyo.
No aloligundua anaitwa mzee wetu, mzee Mnyeji wa Mnyeji.
Mnyeji wa mnyeji.
Mnyeji wa Mnyeji.
Mwaka gani alio?
Kiasi miaka 1000 nyuma iliyopita.
Sawa.
Mzee Mnyeji huyo alikuwa kazi yake kubwa ni mganga wa tiba za jadi.
Mganga wa tiba za jadi.
Za jadi ndo aliligundua mzee huyo.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Na vile vile mzee huyo alikuwa anatibu maradhi moja inaitwa maradhi ya ndui.
Ndui.
Watu wanavimba vimba katika mwili humu.
Masha mwili.
Wanavimba wanatusika humu. Na vile vile alikuwa anatibu maradhi ya mashetani.
Mashetani. Kwa hiyo mtu akiwa anakuja na majini na kila kitu, yeye mzee alikuwa anawaugua vizuri tu.
Na vile vile watu wale walikuwa wana maradhi yale ya ndui, anakuja akaficha humu ndani kwa sababu wakakaa vyamboni kwa wanaambukizana.
Kwa hiyo ugonjwa wa ndui ulikuwa unaambukiza.
Unaambukiza
Kwa hiyo wale wagonjwa wote ambao walikuwa wanaugua ndui walikuwa wanaletwa katika hili pango kwa ajili ya matibabu na ili wasiwaambukize wenzao.
humu katika hili pango wenzao.
Ehe, tuendelee mzee.
Na vile vile hili pango kama kukatokea machafuko katika nchi, watu wanakuja kajificha humu ndani, kwa sababu nje kuna kukukalika, wanajificha humu ndani, pengine walikuwa wanafariki humu humu kwa sababu ya njaa.
Ndio.
Yanifahamu?
Sawa sawa.
Na vile vile hili pango hivi sasa linatumika na mambo ya tiba.
Linatumika na mambo ya tiba.
Mambo ya tiba ndo tunaendeleza vizazi vyake hivi sasa. Na mna sehemu humo mna mambo ya maombi. Ukana shida zako, unaomba, unafanikiwa mambo yako. Ukishafanikiwa urudi tena hapa ujijibishe kwamba yale mambo yangu nimefanikiwa.
Ropa, wewe ni fundi.
Mimi ni fundi. Ufundi wangu ni fundi wa asili na maana nimerisi kwa wazee.
Umelisi kwa wazee.
Kwa wazee.
Ina maana baada ya kulisi ukafanyiwa dogoli. Huku kwenu huku Zanzibar ni dogoli ama ni ngoma zile za Kizanzibari?
Ngoma za Kizanzibari.
Ngoma za Kizanzibari, ukapungwa,
Kapungwa unachanjwa.
ukachanjwa, ukafichiwa mkoba, ukaenda kufichua mkoba, alafu unaanza na tiba.
Ndio ulipokuwepo na tiba.
Aha.
Na hivi sasa ndo Wao wenzangu ndio kama unawaona hapo, ndio kiringe changu ambao tunafanya nao kazi.
Ndio. Kwa hiyo hapa ni maeneo ya kilinge chako moja kwa moja.
Hapa ndio maeneo ya kiringe changu.
Kwa hiyo hata mimi na shida zangu mzee wangu hapa nimefika.
Umefika hapa.
Nikiondoka naondoka vizuri.
Hapa hakuna matatizo. Hapa shida zako zote mna sehemu humu unakwenda omba. Shida zako zote zilizokuwa nazo. Hapa unaondoka safi, huna doa lolote.
Kweli.
Naam.
Basi watu ambao waliopigania sana taifa letu ni wazee, na ukija kukuta asilimia kubwa walikuwepo machifu pamoja na waganga wa jadi, ni waganga wa asili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukizungumzia Singida, kuna mama mmoja anaitwa Liti Kindanka, yeye aliwakimbiza Wajerumani kwa nyuki. Sawa.
Ndio.
Zanzibar kuna historia gani juu ya watu wao?
Unajua hapo zamani mapango kama haya yalikuwa yana miko.
Ndio.
Maana miko unajua?
Miko nafahamu.
Unafahamu eh? Ilikuwa ukaingia mahali kama humu lazima uwakute wenyeji.
Mm. Ndio.
Kama ukaingia tu kama kimagamaga utakuta la kukuta.
Mm.
Unaweza kutafunwa na nyuki au unaweza kubeba bakora wala mtu humuoni.
Mm. Mm.
Lakini hivi sasa haya mambo ndo kama hivi tunavyojua.
Mm.
Hamna miko tena.
Mm.
Unaweza kuingia lakini lazima uwe na mwenyeji.
Mm.
Usiingie kiholela tu.
Sawa. Kwenye miji ya watu kuingia kiholela inakuwa ni mtihani, lazima kidogo mtafute mwenyeji bwana.
Itakuwa ni mtihani. Utafute mwenyeji, usiingie kiholela tu.
Sawa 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 sawa.
Maana hili jiwe hili ndo unapiga bismillah au kwa mtu kwa mila yake. Vile vile unaomba, unalikamata mikono miwili, unaomba shida zako zote.
Yeah.
Unalikamata kama hivi. Lazima upige hodi kwanza mara tatu, hodi karibu, hodi karibu, mimi fulani mzaliwa na fulani, nimekuja kwa shida zangu hizi, tena unasema.
So.
Hii hapo ni mifupa ya binadamu waliofariki.
Naomba kidogo jamani. Subiri kidogo.
Naweza kutoa maelezo kidogo ni watu waliokuwaje, maana wengine watahisi uliokota juu kaleta huko.
Maana watu hawa
Subiri kidogo mzee. Okay, twende.
waliofariki humu wamekuja kwa walikuwa kauma hawa.
Mm.
Wale yale maradhi niliyosema kwa maradhi ya ndui.
Mm.
Sasa wengine wamekufa humu kwa ajili ya njaa na maradhi yamewazidi.
Mm.
Ndio wakafa hawa, ndio mabaki ya mifupa ndio haya hapa.
Mbona kama tunaona?
Na jingine hili hapa ni jiwe la baraka.
Baraka.
Yaliona ile hapo. Yapo mengi, yapo mengi tu.
Hivi na huo mnao
Kwa nini yanakuwa na yana metameta hivi?
Hiyo ni miujiza tu ya Mwenyezi Mungu.
Hii ni miujiza tu ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo panatumika kwa kufanya maombi pia.
Kufanya maombi pia.
Kwa utaratibu ule ule, kwa utaratibu ule ule kama
Utaratibu ule ule.
Hodi mara tatu, jina lako na maombi yako.
Na mengine yako mbele huku.
Kwa hiyo mzee amesema tutakutana na wadudu watatusherehekea.
Ila msishangae hana
Wanatushekea ni wao wanatuuma au
jini ameshatabiri hakuna lolote litakalofanyika baya.
wanatukaribisha.
Na jingine hilo hapo, sio na hilo jiwe la maombi.
Yeah. Mzee katochi kako ni kakubwa.
Nafikiri itakuwa kazi yake.
Katochi ni nzuri sana.
Kumekucha.
Ule mzizi uliotokeza juu ni hapa.
Huo hapo kwenye kichwa chako, ushaona huo?
Sasa naona nimefika, ndo wazee wakanikumbusha kabisa.
Huo ni mzizi wa mnazi huo.
Mzizi wa mnazi.
Yaani hapo tuko chini ya mnazi ule, ukate upeleke wapi?
Mnazi uko juu huko ndo ukatokeza.
Ukikata wengine wataangalia wapi? Hawa ndo wale wana roho ya kimaskini. Yaani unakata kabisa wengine wataona. Wewe unataka ukate mdogo wangu, alafu wengine wataangalia nini?
Mzee, ishara gani ya hawa wadudu kuja hivi?
Naam.
Ishara gani?
Au mtu anamoishi wanaishi au ni popo.
Ndege wanaishi hapa.
Lakini umefurahi na nyie.
Ni popo. Wametufurahikia sisi.
Umefurahi.
Wamempokea mfalme.
Umepokea mfalme.
Hawa wengi tu hawa.
Na hilo hapo pia.
Hapo watakuta kweli, utaweza?
Huku hatupita, hatuendi huko.
Aha.
Maana zamani kulikuwa hatujatia ngazi ile ilikuwa tunapenya kwa huko.
Aha.
Lakini hivi sasa ni kuchafu kweli kweli.
Sawa sawa. Mmeelewa? Kabla ya kutia ngazi kule tulikotokea, walikuwa wanainama hapa ndo wanaingia ndani humu. Wakishainama hapa ndo wanaingia ndani, wanaingia pangoni.
Anaingia ndani.
Kwa hiyo tumeanza sehemu ya kwanza, tutaenda sehemu ya pili ambayo hatujapita kabisa. Haya, turudi.
Lakini majiwe ya baraka yako mengi hapa. Moyo mengi.
Yaani hapa tamani, yani
Uje ujenge na nyumba uishie
sio umu ujengi tena, umu unaweka kitanda tu.
Eti mzee kwenye hayo mawe uwezo kukuangua kidogo ukaenda nao nyumbani.
Hairuhusiwi. Hairuhusiwi.
Kwa sababu ukikwangua baba wengine wataangalia wapi. Maana ukiomba ukwangue mwingine
Naweza kuta linaota.
ikidondoka sawa, lakini usikwangue kwa mkono. Tuna baraka.
Yaani humu tuko chini kabisa ya pango.
Kumbe huko ndani.
Chini kabisa
Ukitoka mtu unabeba mpaka hospitali Makunduchi huko.
Kama tulivyoshukia mwanzo.
Ndio nataka kukimbia sasa.
Huku mbele hakuna.
Kule iko sehemu kule, lakini kwa kuinama hakuwezi.
Aha.
Unapenya kule unaendelea mbele.
Sawa.
Hakuna maelekezo mapya huko.
Tutazuia. Mtu msikwangue, msiharibu kama mlivyoambiwa. Kwa sababu ukiharibu wengine wataangalia nini? Pako sawa. Basi
Ndugu zetu, tumeamua kuja kufanya ziara hii kama vijana na kuwahusia vijana wenzangu mjue maana mila na tamaduni na tambiko. Kwa hiyo huku sisi tumekuja kufanya matambiko, mkituona wachawi sawa, mkituona vigagula pia sawa, lakini sisi lengo letu kubwa kukaa karibu pamoja na wazee wetu. Kwa hiyo huku ndo kuna nuru, huku ndo kuna nguvu.
Ewe mwana wa Afrika, nisikie mtumishi Kola, ninakupa ujumbe. Sikia hiyo. Turudi kuishi maisha halisi walioishi bibi na babu zetu, ili tupate baraka kupitia wao. Nasema ili tupate baraka kupitia wao, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. O, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. O, dunia haiko tunavyofikiria. O, dunia haiko tunavyofikiria.
Kweli bila kwanza kuwa kwenye ukweli, ni lazima kwanza uwe kwenye ukweli, na sisitiza, ni lazima kwanza uwe kwenye ukweli, ndipo uweze kubaini ukweli, ndipo uweze kubaini ukweli. Ya kale, ya kale ni dhahabu, ya kale, maana yatoka kwa Mungu, kwa Mungu. E Mungu, asante sana, asante sana kwa Dr. Fadhili umempa ufunuo. Ya kale ya kale ni dhahabu, maana yatoka kwa Mungu, kwa Mungu. E Mungu, asante sana, asante sana kwa Mfalme Fadhili umempa ufunuo.
Nyambongo nawaletea habari njema, e mwana wa Afrika, jikomboe. Ni mengi mnasikia, ni mengi hamuelewi.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.